Promova TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana, mwana wa mfalme Yesu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Mission, idara ya watoto na vijana. Tuko Tanzania na kwa sasa tuko hapa Nairobi, Kenya. Mungu ametupanda hapa pia kwenye udongo mzuri kwa ajili ya huduma ya watoto. Tuko na mwendelezo wa masomo ya malezi ya mtoto ambao tulianza vipindi vile viwili vilivyopita. Tulizungumza sana habari ya kuanzia kipindi cha kwanza kiligusa habari ya kuanzia mimba, wakati mama amepata mimba mpaka wakati wa kujifungua. Kipindi cha pili tukazungumzia sana habari ya madhabahu, maana tuko pale pale na somo letu, idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye? Nani aomboleze? Idadi ni kubwa ya watoto na vijana waliojaa kule kuzimu. Mashuhuda ni watoto wenyewe, vile tunavyoweza kuwakamata na vile wanavyoweza kuzungumza, hivyo tayari wamekuwa mashahidi tosha kabisa ya kutueleza kwamba idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Huyu mtoto amezaliwa na nani? Huyu mtoto amezaliwa na baba, ametoka kwenye kiuno cha baba yake, akaja akatua kwenye tumbo la mama yake, hatimaye akaja akazaliwa. Sasa leo tuko na kipengele chetu cha tatu ambacho tutamtoa mtoto. Huyu mtoto amezaliwa, sasa tutakwenda naye mpaka ameshakuwa miaka 18, ambazo hizo miaka 18 sisi kwetu Afrika tayari huyu ameshakuwa ni mtu mzima. Na kama ni mtu mzima, basi ni kazi ya wachungaji, ni kazi ya maaskofu, ni kazi ya wale ambao wamepandwa kwenye hilo eneo la watu wazima. Sisi kwenye eneo letu la watoto tayari atakuwa ameshatoka, na ninatumaini kabisa ya kwamba tutakuwa tumeshamjengea msingi mzuri mzuri mno. Huyo mtoto ukifuatana na sisi kuanzia wakati anatunga mimba mpaka anaenda akazaliwa mpaka anaenda anafikisha miaka 18. Sasa leo tutakwenda kuanzia kile kipengele cha miaka 6, miaka 7 mpaka miaka 18. Sasa hapo nitakapokuachia, ina maana itakuwa imekusaidia sana kwamba sasa huyu mtoto hayuko mikononi mwetu kama watu wa idara ya watoto, tayari ameshakuwa mtu mzima. Na kama ameshakuwa mtu mzima, bila shaka atakuwa amevuna vitu vizuri sana na atakuwa amekuwa bora sana sana sana. Kama ni kijana, ni kijana bora. Kama ni msichana, msichana bora. Atakuwa na elimu yake vizuri. Kama ni chuo kikuu miaka 18, wako wengine ambao wanamaliza vyuo vikuu miaka 18. Na kama bado, lakini atakuwa tayari amejitambua. Huyo ni mtu mzima ambao sasa sisi sio kazi yetu. Hembu wacha tuanze na maombi. Tumwalike Roho Mtakatifu kwenye hili somo. Tumwalike Roho Mtakatifu katikati ya hili somo. Hatuwezi peke yetu. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye? Hatuwezi. Hivyo tumuombe Roho Mtakatifu kwenye hitimisho letu la hili somo, basi utukufu wa Mungu uonekane. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, jina la Yesu lipitalo akili za wanadamu, chemichemi ya uzima ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, Alfa na Omega ni wewe, tumaini la maisha yetu ni wewe. Baba, tunasogea mbele za uso wako, tuko na hitimisho Mungu wetu la hili somo la malezi ya watoto. Bwana Yesu, tunapoanza kipindi hiki, naalika uwepo wako, uwepo wako Bwana wa vita, uwepo wako chemichemi ya uzima, nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee, maana hatuwezi peke yetu. Roho yako Mungu ndio unayesimama kutufundisha. Utufundishe Jehova kama wanawake, utufundishe mwana wa Mungu wanaume ambao ni viongozi kwenye nyumba zao. Tufundishe Jehova namna ya kumkamata mtoto. Tufundishe nuru ya ulimwengu. Karibu Bwana wa vita, karibu mfalme wa amani, karibu utusaidie. Anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Baba, ninakurudishia utukufu, maana elimu hii imesimama na kutembea katikati ya wahusika kama wazazi. Utukufu na heshima na adhama ni zako, tukiomba na kuamini, amen.
Ninamshukuru Mungu sana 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 tena kupata neema nyingine ya kumalizia hili somo. Hii ni neema na ni upendeleo. Na nikushukuru wewe mtazamaji mpendwa wetu kwenye channel hii ya Promova TV ambayo imevunja ukabila, imevunja udini. Yesu ametawala, tumekuwa ndugu moja. Maana watu wote ambao wanaweza kukaa pamoja, kushiriki kwa pamoja, kula mkate kwa pamoja, hao ni ndugu na zaidi ya ndugu, Yesu akiwa kiongozi wao. Kwa hiyo nikushukuru sana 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 wewe ambao umekuwa pamoja na sisi kwa ajili ya masomo haya. Haya, twende pamoja kwenye kile kipindi ambacho sasa ni kilikuwa kipindi cha pili. Nilisimama na habari ya madhabahu. Madhabahu ambayo ni kitanda, na nikakwambia na rangi ambazo unapaswa kuziweka kwenye madhabahu yako, lakini nilitofautisha. Hii kitanda sikulenga tu kwa ajili ya wanandoa, sikukwambia kwamba special tu kwa ajili ya wanandoa. Kitanda kinasimama kwa mtu yoyote ambaye anaweza kulala kwenye kile kitanda. Hiyo ni madhabahu, na kama ni madhabahu lazima iheshimiwe, na kama ni madhabahu lazima ipambwe. Madhabahu haiwezi kuitwa madhabahu kama haina kupamba. Ni nzuri zaidi madhabahu ikapambwa, maana hata tukiangalia wenzetu ambao walitutangulia wa Agano la Kale, madhabahu zao zilikuwa zinapambwa. Na zinapambwa kwa nini? Na zinapambwa kwa aina gani? Walikuwa wanaweza kupamba kwa vitambaa vyao, wanapamba kwa sadaka zao. Rejea nyuma kidogo, nilipokuwa nimesimama na habari ya kuvunja madhabahu, nikakwambia kwamba ili madhabahu iwe madhabahu, lazima kuna vitu ambavyo vimeifanya hii madhabahu ionekane madhabahu. Moja, jambo la kwanza, ili madhabahu iwe madhabahu, lazima kuna vitu vitano vimeipamba. Kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna sadaka ya madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, nguvu ya madhabahu, sadaka ya madhabahu. Umeona? Sasa hivyo vitu vitakapokuwa vimekamilika, hii madhabahu ndio inakuwa na nguvu kwamba hii ni madhabahu. Hata kama kwenye ule upande wa malango ya giza na wao wamekukamata na madhabahu zao, lazima waliunganisha hivi vitu vitano. Hivi vitu vitano ndo vikaunda madhabahu, na ndio hiyo madhabahu imekugeuka leo inawaharibu watoto wako. Mada ile iliyopita mwaka jana nilisimama sana na habari ya watoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume hawezi kutoka kwenda kuvuta bangi kama hakuna madhabahu. Leo namuonya, njoo mwanangu, tafadhali nakuomba tabia hii usifanye. Kesho utamuonya, kesho kutwa utamuonya, hana mabadiliko. Iko nguvu ya madhabahu. Sasa jana nikakwambia sehemu mojawapo ya madhabahu ambayo tunapaswa tuzirekebishe ni madhabahu ya kitanda, kwa sababu unalala, unapolala unapata usingizi, basi huo usingizi Mungu anakusemesha. Maana katika Yoeli imesema wana wenu wataota, wataona maono, lakini wazee wenu wataota ndoto. Je, hayo maono yanaonekana wapi? Sawa, inaweza ikatokea wakati mwingine unatembea Mungu akakusemesha na Mungu yeye halinganishi na chochote. Lakini mara nyingi amekuwa anatokea kwenye wakati mtu amepata usingizi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na kitanda unacholala. Lazima uangalie kwamba hichi kitanda na kipamba na nini. Lazima uangalie rangi ambazo zinafaa kuwekwa kwenye kile kitanda. Maana kama utaweka vitambaa vyekundu, ukaweka mashuka mekundu, unaalika roho ya kukosa amani. Utendakazi wa malango wa kuzimu, mwana wa mfalme Yesu. Kama ulikuwa haujui, naomba leo Roho Mtakatifu akusemeshe na uweze kujua. Ni wasiri sana. Unaweza ukawa unaishi na mtoto hapo, unaweza ukawa unaishi na jamaa yako, yuko kwenye mtandao wa giza, lakini ni wasiri.
Nilikuwa napata shuhuda moja kutoka nchi za wenzetu, wanasema wao hayo mambo ya Freemason na nini kwao ni kitu cha kawaida na hayana siri. Lakini sisi tulioko huku Afrika tunajua hiki kitu ni siri. Yaani mtu yuko kwenye mtandao wa giza huwezi kujua ni siri. Na watoto tunaowakamata kwenye mtandao wa giza wanasema hivi, nimeambiwa nikisema nitakufa. Wamepewa na agano. Wameambiwa ukisubutu siku ukisema hii siri utakufa. Mtoto mmoja pale Arusha tumemkamata, yeye ametumwa kutoka mbali kuja kuleta uharibifu. Sasa anasema mimi niliambiwa nisiseme hii siri, nikisema tu nitakufa. Nikamuuliza, hebu nifafanulie vizuri. Akaniambia no, wakati naandaliwa kuja huku nilimezeshwa nyoka tumboni, na ndio maana hata nimeenda makanisani, nimeenda kwa watumishi mbalimbali, nimeenda kule na kule, lakini watu wengine wote wataanguka, mimi siwezi anguka na mapepo. Nikaona hii kitu, hebu acha nikae chini nipate kuisikiliza. Akaniambia siku wakati wananituma, kwanza walikumulika. Walivyokumulika na kioo, wakaona nguvu ulio nayo, wakaona ule ulinzi ulio nao, na wakaona kuna watu wengine walishatumwa kwenye vyama tofauti tofauti, walivyokukujia hapo walikufa. Sasa wakasema hapana, huyu inaonekana na nguvu kubwa, sasa wacha sisi tukuweke sawa. Wakamchukua ule msichana wakamweka kwenye madhabahu zao na wakamuahidi, ukiweza kumuua Glory tutakupatia zawadi kubwa, tutakupatia uongozi mkubwa, utawala wa hii Tanzania utakuwa wa kwako, utawala wa Afrika utakuwa ni wa kwako, kwa sababu vyama vya wenzetu vingine vya maeneo tofauti tofauti walishatuma mtu wa kwanza, alivyofika pale akafa, wakatuma mtu wa pili akafa, wakatuma mtu wa tatu akafa. Sasa sisi tumeona mara nyingi napenda kutumia kitu, sijui kama itakuwa sawa, twende pamoja tu. Napenda kutumia kitu kinaitwa nini, kinga. Tunaangalia kinga, anakingwa na nini? Maana tukijaribu kumwangalia tunaona kwamba amezungukwa na moto, amezungukwa na wanaume wakubwa sana ambao wamebeba mapanga yao. Sasa tunajaribu tuone nini tufanye ili kutoa wale walinzi, alafu wewe sasa ndo utakapoingia pale. Wakati anatoa maelezo yule mtoto, akili za kibinadamu, tulikuwa wengi pale, kila mmoja alitamani kusikia, maana tumemfumania, alikuja kwa siri ili alete mauti, ili auue watu, lakini bado Mungu viasilini ametufichulia. Akasema hivi, nilipokuwa wananiandaa kuna sadaka ilitoka na ni damu, na kama ni damu ilitoka, basi wakati saa hiyo wanatoa ile sadaka, na alitoa rafiki yangu, kwa sababu mimi zamu yangu ilikuwa haijafika ya kutoa sadaka. Hicho ndicho wanawake wenzangu au wanaume au viongozi, kwa mtu yeyote ile anayeniona, unaweza ukaona kwamba mtoto wako yuko kwenye salama. Huu ushuhuda na ukutolea, mama yake, baba yake hawajui haya mambo. Na wakati hata amekuja kwangu kuleta uharibifu, wao walijua kwamba amekuja ili tumsaidie aende shuleni, kumbe mtu yuko kazini. Ni chama cha siri, ni chama cha siri. Lakini yuko Mungu afichuae, lakini yuko Mungu anayesema ndio, hakuna anayesema hapana. Mtoto akasema baada ya sasa umemulikwa na kioo, tukakuona ulikuwa umezungukwa na watu wengi na hatuoni njia ya kupita, lakini baada ya kuwa umezungukwa tukaangalia udhaifu wako. Hii ninazungumza kwa watumishi wenzangu, muone kwamba vile tunavyowindwa, muone kwamba pasipo Mungu sisi hatuwezi kitu. Tukaangalia udhaifu wako, tulivyoangalia udhaifu wako tukaona kwamba wewe ni mtu wa kukasirika, yaani kwamba mtu hauna ile hali ya kuvumilia. Hivyo ukiona kitu lazima ukiseme, ukiona kitu lazima ukiongee, yaani moyo wako hauna kitu cha kutunza.
Tukasema tunapitia hapo hapo, tutaachilia roho ya makwazo, tutaachilia roho ya taabu. Saa zingine mtoto atapita pale atavunja chupa, akivunja chupa utanyanyukana naye, ndo hapo hapo tunaingia. Saa zingine mtu huko kwenye huduma atapita atakukanyaga, saa hiyo hiyo unanyanyukana naye, ndo hapo hapo tunaingia. Sasa anasema yeye ndo akawa amepewa damu, amepewa nyama akala, lakini kubwa zaidi ya yote kwenye huo ushuhuda wa huyo binti, yeye alimezeshwa nyoka, ambayo hiyo nyoka iwe ulinzi. Ataomba. Nazungumzia na mtoto wa miaka, huyo ni mtoto wa miaka 16 sasa. Nimetoka kwenye ile miaka ambayo ipo, nimeenda huyo mtoto naye kushuhudia. Ndugu mtazamaji wa Promova TV, ni mtoto wa miaka 16. Ana akili zake, ana ufahamu wake. Haya, akaenda. Sasa wakati huo wamemmezesha yule nyoka, wakamwambia sasa uko sawa, kwa sababu madhabahu zetu zimekula, zimepata sadaka, na tumekuahidi kwamba utakapomwangusha Glory, atakapotoka kabisa kwenye hii dunia, sisi tutakuzawadia wewe, utakuwa mkubwa sana na maisha yako yatakuwa juu sana. Anasema hayo maneno anaambiwa na nani? Anaambiwa na joka. Wao lile joka wanaliita Mungu. Anaambiwa na hilo joka, anapewa na hiyo ahadi. Ikaanza kutengenezwa mazingira ya sisi kumpokea yule mtoto. Kumbe mazingira wanayatengeneza wao, ili kwamba atakapokuja, yani usipate shida namna ya kumpokea. Mazingira yakaanza kutengenezwa. Sasa yule mtoto amefanya mazingira, amefika kwenye eneo husika. Kitu kingine ambacho ulichokuwa hujui, huyo mtoto amefika. Hii ni kwa faida ya watumishi wenzangu. Huyu mtoto amefika, amekuta tuko na watoto ambao tayari wamefunguliwa. Kwa hiyo yeye tumempokea ndo hajafunguliwa. Na kwanza hatujui kama ana shida, yeye amekuja kuomba msaada wa kupelekwa shule. Amefeli darasa 7, sasa aende shule. Tuko kwenye maombi, tumempokea. Aha, tumesimama sasa kwenye maombi, ibada. Pale nyumbani kwangu tuna ibada kila siku saa 2 na watoto. Na wakati mwingi maana tunatoka sana mikoani. Kwa hiyo wanapokuwa likizo, ule mwezi wa likizo, kuna wengine wanaenda tuition, lakini wale ambao hawana madarasa ya mitihani tunakwenda kumtumikia Mungu pamoja. Kwa hiyo tulikuwa na ibada. Wakati wa ile ibada, yule mtoto tunaomba, tulikuwa tunaombea safari. Maana kama siku 2, siku ya tatu tuelekee maeneo ya Kilindi. Kilindi iko Tanga, lakini mimi ninaona kama iko Morogoro. Aha, tuende kule. Kuna watoto wako kule, tunahitajika kule. Tukaanza kuomba na ule mtoto. Akafunika macho. Ila tunaomba, aliomba hivi ili uangalie watoto nyumbani kwako wanaombaje. Wao wanasema kwamba nina ibada na watoto. Je, wanaombaje? Siku ya kwanza alinyamaza kwanza, akatuangalia tunaomba ombaje. Siku ya pili akanyamaza. Siku ya tatu nikamwambia anza kujaribu kujifunza kuomba. Anza kutamka neno moja moja, moja moja, twende tu taratibu, utazoea. Na kubwa zaidi ya yote, tunaomba umpe Yesu maisha. Akasema mimi nimeokoka na nimebatizwa kwa maji mengi. Tukampigia simu mchungaji wake, akasema ya huyo ameokoka na yuko hapa kanisani anaimba kwaya, kwa hiyo huyo sina shida naye na tulishambatiza kwa maji mengi, kwa hiyo hamna shida. Mte sawa. Akaanza sasa kuomba. Wakati sisi tunaomba hivi: Baba, katika jina la Yesu tusaidie ndani ya safari, uwepo wako na mamlaka yako Mungu usiyeshindwa chochote, uwepo tunauomba, mamlaka yako tunaomba kibali. Yeye alikuwa anaomba hivi: Yehu tawala hili eneo, Yehu enda na mimi, Yehu enda na mimi, enda na mimi, usiniache, enda na mimi Yehu. Sasa anapandisha sauti juu, ila akipandisha sauti juu, sisi ghafla yale maombi yakafukiwa. Hey, nikashtuka nikasema sasa tena hapa tunaambiwa tena mambo ya Yehu. Nikamwambia hebu omba peke yako nikusikie. Akasema siwezi mpaka wote mwe mnaomba. Kwa hiyo kumbe ni muhimu kama mzazi au kama mlezi, unapokuwa kwenye ibada na wageni, watoto wageni walikotoka, aidha watu wageni, pia ni nzuri zaidi ukagundua kwamba una ufalme gani hapo.
Hicho tu kilinijulisha kwamba sawa, huu ni ufalme mwingine, huu ni ufalme mwingine. Sasa si tuendelee na huduma, tukitoka kwenye huduma tutakuja kushughulika naye. Ni nini? Kuna madhabahu imemtuma na ile madhabahu imemwagiwa damu. Huyo ni mtoto wa miaka 16 tayari yuko kazini, tayari ameambiwa nini cha kufanya. Aha, kwa sababu ndo nakwenda kuhitimisha haya masomo. Huyu mtoto wa hiyo miaka uendeje naye ili umkamate? Awe mgeni, awe ni mtoto wako, muda mwingi umekuwa naye shule, yuko shuleni, uendeje naye ili uweze kumkamata? Moja, lazima awe ni rafiki yako. Usimtenge. Ukimtenga hautajua shida alionayo, hautajua. Ni wajanja sana, kwa sababu hivi vyama ni vyama vya siri, na kama ni chama cha siri huwezi kumkamata kwa haraka. Ataonyesha sura yake kama sura ya mtakatifu wa Mungu, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hata usiache kupata muda mwambie Mungu, Mungu, huyu mtoto simuelewi, naomba ufichue ana nini ndani yake. Mwana wa mfalme Yesu, hii kitu ni ya muhimu sana, kwa sababu utadaiwa. Hakuna mahali ambako utaweza kuupita kilaini tu. Mungu atakudai. Wakati huyu mtoto ametungwa kwenye kiuno chako, kikaenda kwenye tumbo la mama yake, huyu mtoto akashare chakula na mama yake, miezi 9 kikaisha, wakitumia vitovu, huyu mtoto akazaliwa, huyu mtoto akawa na baba na mama, sasa anaonekana, huyu mtoto akaanza shule. Ni safari ndefu na ni Mungu ana mpango, ndio maana amekupatia huyu mtoto. Sasa nitakushangaa unaendelea kuacha pasipokuwa karibu na yeye. Oh, kuna mtu mwingine akaniambia, mwalimu, watoto wa siku hizi wakorofi. Mimi ninaletewa watoto wale walioshindikana, naletewa wale watoto ambao yani mpaka tukimwangalia unasema Mungu, lakini wewe hujawahi kushindwa, lakini wewe hujawahi kunyamaza, lakini wewe ndiye niko ambaye niko, lakini wewe ndiye ulioniambia tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Nikifikia kwenye huo mstari wa Biblia, nikaangalia matendo makuu ya Mungu, nikaona vile taji linaandaliwa. Haleluya! Taji linaandaliwa. Kwangu sipati shida. Siangalii tatizo kama tatizo, siangalii ukubwa wa vita uliopo, siangalii shida iliyopo. Hapana. Ninauona ukuu wa Mungu ndani ya huyu mtoto. Haleluya! Ninaona mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu hakuja, ndugu yangu, kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, eti nimekosa fedha, eti sijui nimekosa nini. Hakuja kwa ajili ya hilo tu. Hata katika magumu ambayo wewe unaona akili zako zimenyamaza, hapo ndo mahali patamu pa kupimana nguvu. Mdhibitishe Mungu wako, mdhibitishe ya kwamba anaweza. Eti mchawi amekuja ameloga mtoto, amekuwa mtoto hawezi chochote, ufahamu hamna, yupo tu. Wewe unasema okay, huu ni mzigo wangu. Toa, huo sio mzigo. Angalia kusudi la Mungu lililoko ndani ya huyu mtoto. Nimekwambia wakati tuna rekodi haya masomo, tulikuwa tuko Kenya, Nairobi. Tukakutana na mtoto ambao ukimwangalia ni kama unaweza ukakosa matumaini tena. Lakini ninaamini tumeianza safari ya maombi juu ya huyu mtoto. Kuna siku nitakuja nikushuhudie. Pale palipo pagumu, hapo ndipo komelea. Mdhibitishe Mungu wako. Usikubali. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Yaani hapo huwa nasikia burudani. Mtoto wa kiume, halafu nikuachie shetani wewe, ukawa unamhangaisha mwanangu, umembinua binua, mara nyota haipo, mara yupo yupo tu. Wewe niachie mtoto wangu. Shetani unamwachia mtoto wangu. Na mwachie. Usikubali, usiipokee kwamba okay, madaktari wameniambia huyu mtoto ni wa design hii. Design hii nini? Nini? Kila siku huwa nakwambia mimi naye mtoto wa design hiyo. Lakini nimekataa. Nimekataa na ameshaanza kubadilika. Mabadiliko yamekuwa ni makubwa mno. Uzuri umekuwa ni mkubwa kwake, tofauti na nilivyompokea. Nimekataa. Kwangu hakuna uzezeta, nimekataa. Na kama nimekataa atakaa wapi?
Sina chakula cha mazezeta. Atakaa wapi? Nimekataa hiyo roho ya mazezeta, ng'oka, kwa heri. Namthibitisha Mungu katikati ya magumu. Namthibitisha Mungu katikati ya lile eneo ambalo akili za mwanadamu zimenyamaza. Hapo ndipo napomthibitisha Mungu. Hasa kama mimi ninaletewa watoto wagumu, wagumu, wagumu. Kuna siku moja kakaangu Eliki aliwahi kuzungumza kwenye interview moja, akasema tungetamaa, yani light kama tungekuwa tunaonyesha kila kitu kinachoendelea hapo ingekuwa kama vile nitamfiria. Kweli ingekuwa kama nitamfiria. Kwa mambo mengine wala tuelewe tu vile tunavyokuambia kwamba hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Mungu anasubiri nia yako wewe. Mungu anasubiri vile utakavyokuwa umeamua na kumaanisha kwamba sasa niko tayari kumsaidia huyu mtoto. Niko tayari, moyo wangu uko tayari. Ukimaanisha kwamba moyo wako uko tayari, hapo ndipo Mungu anapoingilia kati. Kwa nini using'ang'anie muujiza kwako? Kwa nini using'ang'anie kumuona Mungu kwako? Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa nchi. Mtoto wa kiume ana nguvu. Mtoto wa kiume ni jasiri. Mtoto wa kiume haogopi. Mtoto wa kiume amepata neema ya kwenda mbele. Mtoto wa kiume, Mungu anamwangalia kwa upana wake sana. Sijakwambia mtoto wa kike hana upana, lakini nakwambia kwa mtoto wa kiume kwamba huyu mtoto wa kiume liko jambo. Na ndiyo maana unaona Yakobo anabadilisha jina ambalo mke wake amempatia mtoto Benoni. Yeye anabadilisha, anasema huyu ni Benjamin. Kwa nini anabadilisha? Aliona mbali. Yesu mwenyewe alikuwa wa kiume. Kwa hiyo kuna kitu ambacho watoto wa kiume wamepewa cha ziada. Adamu alikuwa wa kiume, Eva anakuja kuletwa kama msaidizi, lakini Adamu kwanza amewekwa. Siku moja nilikuwa nawaza hivi, je, kama Yesu angekuwa wa kike angeweza hizo vurugu eh? Angeweza kutundikwa msalabani? Jamani, mtu sungelia vilio vyote. Lakini angalia kwa mtoto wa kiume kuna nini? Mtoto wa kiume kumebeba nini? Ninapokwenda kuhitimisha somo hili, nitasimamia sana na habari ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kuna nini? Sasa wapendwa wana wa Mfalme Yesu, wanawake wenzangu, tunataka kupoteza mamlaka ya kimungu juu ya kuwadharau watoto wa kiume. Unasema kwani kuna shida gani? Atakwenda kuoa na yule mwanamke ndiye atakaye kuja kutawala boma. Ukisema itakuwa, lakini ukisimama kama kiongozi haitakuwa. Na unapomwachia mtoto wa kiume anakwenda kuleta tango mwitu kwenye boma, shida itakuja kwako, kwa sababu mtoto wa kiume atalogwa, mtoto wa kiume atafanywa yale, mtoto wa kiume atageuzwa geuzwa vile, umeona eh? Lakini ukisimama kwenye kusudi haitatokea hayo. Mtoto wa kiume ni mzuri mno. Mtoto wa kiume ana nguvu. Mtoto wa kiume ni jasiri. Mtoto wa kiume katikati ya moto anaweza kupita. Tumemwachia shetani watoto wetu. Tumemwachia kuzimu anawapepeta. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa kwa wasichana na wavulana. Lakini mtoto mmoja nikamuuliza, kati ya wasichana na wavulana wapi ambao ni wengi? Akaniambia watoto wa kiume ni wengi. Na hao watoto wa kiume hasa sasa wanafundishwa kwenye ujambazi, hivyo wanafundishwa kwenye lile, kwenye lile, umeona eh? Kwa nini unanyamaza? Hebu kila mmoja na mtoto wake wa kiume hakikisha kwamba unamfikisha kwenye kusudi. Hata kama ameoa, unaiangalia hii klipu, muhesabu kama ni mtoto, alafu anza kumlea upya. Anza kuangalia wapi ulipokosea. Tafuta, tafuta, tafuta maneno mazuri. Tafuta kinywa kizuri. Tafuta namna ya kumjenga mtoto wako na kumkaribisha kwenye karibu karibu na wewe. Uwe na muda wa kumzungumza naye. Hebu tuangalie kwenye Ufunuo 22 inasema nini kwenye mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, Na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na malipo yangu yapo pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, ili wawe na haki ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa, wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na uzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Roho wa bibi harusi na aseme njoo, naye asikiaye aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe wakati anazungumza na mwanaume mmoja. Huyu mwanaume alikuwa anaitwa nani? Yohana, kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana aliyezaliwa na mwanamke kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Huyo ndio Mungu anamtokea kwenye kisiwa cha Patmo. Huyo ndio Yesu anazungumza naye, anamwambia tazama naja upesi, tazama naja upesi, tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwako. Tazama naja upesi, na ujira uko mikononi mwangu. Yesu anapiga hodi leo. Yesu anasema tazama naja upesi. Mtoto wako yuko wapi? Umelizika na hiyo hali alionayo? Umelizika na huo na nyota yake haipo, iko kwa jirani. Nyota yake haipo, imechukuliwa na watu. Anaita pesa kwenye maduka ya watu, na wewe umekubali. Umekubali. Umepokea maumivu. Sasa mtoto wangu wa kiume huyu tu ndo yuko na maisha haya haya, wacha tu mimi ninyamaze, sina namna yoyote ya kufanya, nimekubali. Unakubali nini? Twende tukakata rufaa leo kwa damu ya Yesu. Nini unachokubali? Hapana, hii kitu mtoto amekuwa ndo yuko hivi, hali yake ni mbaya hivyo. Unaangalia matatizo. Angalia ukubwa wa Mungu kukupatia huyu mtoto. Mungu anatupenda wanadamu. Hawezi kukupatia mtoto mwana wa mfalme Yesu alafu wewe ushindwe kwenda kufanya kazi zako zingine ukawa unalinda mtoto. Hawezi kukupatia mtoto tena ikawa mateso. Si ndivyo amesema? Amesema yeye anatupenda. Hawezi kuendelea kutuona tukihangaika. Kwa hiyo hayo mahangaiko ni ya nani? Ni ya shetani. Na wewe unamwacha shetani. Tunasema oh, hapana, Biblia imesema waombea maadui zako. Mbona yeye hajakuombea? Na saa zingine mnasali kanisa moja. Mbona hajakuombea? Saa zingine ni ndugu yako wa damu. Mbona usiku anakutolea macho? Mbona amechukua nyota ya mtoto wako? Mbona amechukua akili ya mtoto wako? Kwa nini? Kwa nini watu wengine wanasomea akili za mtoto wako? Yesu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Mimi naamini kwamba tukishikamana tukaenda na Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Bwana tunaenda, watoto wetu wanafunguliwa. Huu ni mwaka wa urejesho kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa urejesho kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa urejesho kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ni mwaka wa kurejeshewa akili za watoto wako. Ni mwaka wa kutolewa mahali ulikofichwa. Ni mwaka wa kutetemesha malango ya kuzimu. Ni mwaka ambao Yesu amesema, njoni ninyi kwangu msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, na mimi nitawapumzisha. Ni mwaka wa kupumzishwa, ni mwaka wa kuonekaniwa. Hivyo naomba uamke, naomba uamke, usikubaliane na hiyo hali ya mtoto wako. Tunapoendelea kumalizia hili somo la malezi ya watoto, namba moja ambayo natakiwa uende nao vizuri ni maombi na ushauri kwa mtoto wako. Usiache kumfuatilia, usikubali na hiyo hali ambayo yuko, usikubali. Wewe ona ukuu wa Mungu vile ulivyokuwa mkubwa.
Ona kwamba Yesu yuko. Kwa kupigwa kwake msalabani yote yamekwisha. Palipo na magumu, hapo ndipo usimame. Hapo ndipo usimame. Hebu kamata mtoto wako. Hebu kamata mtoto wako. Mahali ulipokamata mtoto wako. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, niko mbele zako Jehova. Niko ambaye niko. Hujawahi nyamaza Bwana. Hujawahi tulia Jehova. Umesema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Leo Baba ninakuita juu ya maisha ya mtoto wa msikilizaji wa Promova TV ambaye amenyamaza kabisa. Mtoto anabweka kama mbwa, mtoto anabweka hawezi tena, mtoto amechanganyikiwa, huyu mtoto wa kiume hayupo. Saa ya urejesho imefika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Saa ya kuonekaniwa imefika. Bwana wa vita, hujawahi nyamaza. Tetemesha hiyo misingi mahali nyota za huyu mtoto imewekwa, tetemesha kwa jina la Yesu. Naita nyota zao, naita maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hujawahi nyamaza wala hujawahi tulia. Mikononi mwako ninawaacha hawa watu, endelea kuwalinda na kuwatunza kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Asante. Karibu kwa wakati mwingine. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua, tuko Arusha. Tunapenda kushirikiana na wewe. Aha, kwa ushauri utanipigia simu yangu 0768972891, 0768972891. Karibu tuumege mkate pamoja. Ukinipigia simu niulize swali lolote ambalo unataka kuniuliza, lakini pia ukitaka kuniona niko pale Arusha. Kwa wale ambao watakuwa wametoka mikoani, ukifika pale stendi kubwa Arusha mjini, basi utachukua kihaisi ambacho kinaelekea kwa Molombo au Majengo, kote ni sawa tu, au Kisongo, kote ni sawa tu. Utakapopanda tu ile haisi, maana hatuko mbali sana, utawaambia nishushe njia ya ng'ombe ya pili karibu na sheli ya Panoni, kuna madereva toyo hapo, ni barabara ya vumbi. Utashuka na ile barabara ya vumbi, mbele kidogo pana mnara wa Vodacom. Ukifika pale mnara wa Vodacom, tuko hapo hapo eneo kama ni kasenta, kana watu wengi, kwa unaweza kumuuliza mtu yeyote, nataka kumuona Mwalimu Glory, atakwambia nyumba yake ni namba hii. Tayari utakuwa umeshanipata. Barikiwa sana, karibu sana. Tunakupenda, tunakujali, tunakuthamini kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Jenga makanisa na Promova. Ndiyo, jenga makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promova.
Promova TV, a home of testimonies.